Januari. Watu wengi huupa majina tofauti tofauti mwezi huu. Wengine huita mwezi dume, wengine huita mwezi wa kodi, wengine huita mwezi ndani ya mwezi na majina mengi. Lakini yote kwa yote, saikolojia ya mwezi huu inatuambia huu ni mwezi mgumu. Najaribu kuwaza kwa kujiuliza maswali, hivi Januari inakujaga ghafla? Si kila mwaka kunakuwa na Januari. Ni kweli hatujuagi msongo wa mwezi wa kwanza, matumizi yake. Sasa kwa nini kila mwaka tunaishi maisha yale yale? Je, tunaishi kwa mazoea? Majibu yote unayo wewe. Ndugu yangu, rafiki yangu, naomba tuzungumze. Tukiwa tunafahamu ya kuwa Januari ipo miaka yote na wakati huo huo Disemba inakuwa ni mwezi wa kutumia. Jaribu kuwa na matumizi sahihi kibajeti kwa mwezi Disemba, jambo litakalokufanya kuishi vizuri mwezi Januari. Tamaa za ufahari wa Disemba ni majuto kwa msongo wa Januari. Jifunze kuweka budget katika matumizi yako. Watu wengi tumekuwa na matumizi yasiyo ya msingi, matumizi kwenye maeneo yasiyo na uhai sana. Tumekuwa na matumizi yanayozidi viwango vyetu, na hii sio kwa Disemba tu kuelekea Januari, ila inatokeaga hata miezi mingine. Bila kujua jinsi ya kutumia pesa zako vizuri kwa matumizi sahihi na ya msingi, Januari itakutesa tu. Ndugu yangu, rafiki yangu, kuwa na utaratibu wa kuzijua bill zako kuelekea mwezi huu, pengine hata kwa miezi miwili kabla. Hii itakusaidia kujiweka sehemu sahihi kimatumizi ili kuhifadhi kiasi cha pesa za kumaliza mahitaji yako ifikapo Januari. Nani asiyejua anatakiwa kulipa kodi? Nani asiyejua anatakiwa kulipa ada? Nani asiyejua anatakiwa kununua mahitaji ya nyumbani? Yote haya yanajulikana, lakini nani anayatilia maanani kabla ya Januari kuingia? Tunayachukulia poa, tunaishi kimazoea. Kuna wengine tumekuwa tukiingia kwenye mikopo chechefu, tunaingia kwenye mikopo inayokuwa mikubwa, yenye riba kubwa, inayotufanya mpaka tukashindwa kujipangilia bajeti zetu. Tujitahidi kuiepuka hii, tujitahidi kuhifadhi pesa zetu kuliko kumhifadhia mtu kwa kurudisha rejesho kubwa wakati ulichukua kidogo. Hapa nawapongeza sana wamama wa vikoba kwa asilimia kubwa. Najua wengi mnavunja vikoba mwezi wa 12, hongereni sana. Lakini mkishavunja fedha zenu mnazifanyia nini kuhakikisha Januari haiwasumbui? Kuna msemo unasema tumia pesa kutengeneza pesa. Hivi mmeshawahi kuutumia kwa vitendo msemo huu? Ndio wakati wake pale mnapovunja vikoba. Sherehe za kumtunza mtu 300,000 Disemba, wakati hujui utamlipia nini shule mwanao mwezi Januari, huo ni ushamba, ujinga na umasikini wa akili. Ndugu zangu wafanyakazi mnaotegemea mishahara pekee, Mungu anawaona. Nyie lazima muulalamikie mwezi huu. Ndugu zangu, tafuteni njia nyingine za kuwapatia vipato. Matumizi hayawezi kuisha. Kadri siku zinavyokwenda, majukumu pia yanaongezeka. Unahitaji kupata kipato zaidi, unahitaji kuwa na kazi za ziada kukuingizia kipato. Mwisho wa siku kuna Januari moja tu katika mwaka, lakini maisha yapo kwa miezi 12. Kulalamika hakutakusaidia kutatua matatizo yako. Jaribu kutatua matatizo kwa mfumo wako wa maisha. Jaribu kuwa mbunifu wa aina za kupata kipato. Usiishie kusema, bali tenda. Mimi naitwa Spesho Kabwanga.